Bana, ni kwa mara nyingine tena unakutana ndani ya Shingo TV, mbele ya kamera si mwingine ni Bakari wa WCB Wasafi. Bakari, mambo vipi?
Bana fresh.
Kama kawaida, Mambo yanaenda.
Kwema kabisa. Tunashukuru bwana.
Watu wanajiuliza inakuwaje? Inakuwaje? Sallam SK ambaye tulikuwa tunaamini kwamba ana bifu kubwa na Harmonize, ambaye ilikuwa inasadikika kwamba ndio alisababisha Harmonize kwa asilimia kubwa kuondoka katika record label ya Wasafi, kwa sababu ilikuwa inaelezwa kwamba hawakuongea miaka mitatu wakiwa wote hapo Wasafi. Ameonekana Zanzibar kukumbatiana na Harmonize. Hii imekaaje?
Sasa unafikiri kuna kitu kimoja ambacho labda ni tujaribu kuelekezana. Sawa. Hakuna meneja Tanzania hii ambaye ana akili nyingi, yuko vizuri, ni muelewa kama Sallam SK. Hayupo. Hakuna Mtanzania ambao ni meneja, sawa, anayewabusti wasanii, anayewapandisha wasanii, anayewatafutia show wasanii, sawa, wapige show kali na zinaingiza pesa nyingi kama Sallam SK hayupo. Mimi siamini, hayupo. Ni yupi ambaye ni meneja ambaye anabeba wasanii anawapeleka sehemu ambayo ni kali kama Sallam SK? Yuko wapi? Kuna meneja? Mimi sioni kama kuna meneja ambaye anawabeba wasanii na kuwatafutia show kali, show sehemu kali, sehemu nyingi, nchi nyingi kama Sallam SK. Hayupo. Sasa swala la kusema kwamba alikuwa hazungumzi na Harmonize miaka mitatu, inaweza kama miaka mitano ama sita. Sawa. Hivi unafikiri kwamba Sallam SK anaweza kahamia kwa Harmonize? Haiwezekani. Sallam SK hawezi kuhamia kwa Harmonize hata kama atakuwa na ugomvi na Diamond. Sawa. Na mimi siamini kama Sallam SK anaweza kapata ugomvi wa yeye na Diamond. Sawa. Alafu kukawa na matengano makubwa. Sawa. Kukawa na matengano kabisa kwamba sasa hawawezi kufanya naye kazi tena. Ugomvi huo ni ugomvi wa aina gani? Una ukubwa kiasi gani? Kiasi ambacho sasa Sallam SK aondoke Wasafi mazima. Sawa, hataki kufanya kazi na Diamond tena. Mimi siamini kama inaweza kutokea. Hiyo haiwezi kutokea. Sawa, haiwezi kutokea kwa sababu mimi naamini Sallam SK ni bonge la meneja mkubwa na mwenye akili nyingi. Sawa, na mwenye akili ambayo anatafuta show kwenye nchi za Amerika. Sawa, nchi za Afrika anatafuta show kali. Yaani katika upande wa kutafuta show hakuna meneja ambayo nishamuona anafanya kazi ile kama Sallam SK. Hayupo.
Walionekana hawakusalimiana kipindi ambapo Babu Tale anafiwa na mke wake kule Morogoro. Harmonize alifika msibani, alimsalimia Babu Tale, akamsalimia Fela. Alipofika kwa Sallam SK, Salamu aliukataa mkono wa Harmonize na ilizua taharuki kubwa sana. Labda pengine bifu lao na lile kutoka Wasafi kwamba miaka mitatu hawakusalimiana ndio hiyo ilichagiza siku hiyo ya leo. Sasa inakuwaje leo mnakumbatiana? Kuna kitu gani?
Kunaweza kuona mabadiliko tu, ni mabadiliko fulani ambayo Sallam SK sasa hivi yuko fresh. Sallam SK ni mkubwa yule, sawa. Sallam SK anakuwa na mabadiliko, lazima abadilike. Leo yuko hivi, kesho yuko hivi, kesho yuko hivi, kesho yuko hivi. Sasa swala la kusalimiana na Harmonize au la, hata kama Sallam SK amempigia simu kwamba Harmonize njoo kwenye show Zanzibar, sio kitu, sio tatizo. Umeelewa? Sio tatizo. Sasa kusema kwamba Sallam SK anaweza kahamia Konde Gang, akakae Konde Gang, akafanya kazi gani? Fedha. Kampuni ya Harmonize ambayo ni Konde Gang ina programu gani ya kuingiza fedha? Pa sehemu yenye kampuni ya kuingiza fedha ni Wasafi, Wasafi TV, Wasafi Radio. Zile ni ofisi kubwa, ofisi ambazo hata serikali na respect, inaweka heshima kubwa, sababu pale panalipwa kodi nyingi. Sasa eti Sallam SK anaweza kakosana na Harmonize na Diamond, kwa hiyo akikosana na Diamond ahamie Konde Gang kwa Harmonize, ahamie kule. Kule anakwenda kutafuta matatizo. Kuna watu zaidi ya 6 wameondoka pale. Wameondoka na fungu la fedha au wameondoka na manufaa gani? Wameondoka na faida gani? Wameondoka na matatizo tu. Wanaondoka pale hawana mbele wala nyuma, hawana chochote cha kusema kwamba sisi tumeondoka tuna hiki na hiki.
Sisi tumeondoka tuna kiasi kadhaa na kiasi kadhaa. Hakuna kitu kama hicho. Sasa Sallam SK hawezi kuondoka pale Wasafi. Ugomvi, migongano, kutokuelewana na Diamond ni mambo madogo madogo tu. Labda kuna tatizo kidogo. Sasa swala kama la Harmonize au swala kama la Diamond kuonekana kwamba Diamond ana Zuchu, ana demu wake, anytime anafanya mizunguko ya hapa na pale akiwa na Zuchu. Sawa. Mara Sallam SK anaambia bana, achana na habari za kuzunguka sana na Zuchu, sawa, kwenye mitandao sijui kwenye nini sijui, achana na habari hizo, sawa. Kama anamueleza mambo hayo lazima atamuelewa tu. Lazima atamuelewa, ataachana na habari ya kuzunguka sana na Zuchu, kupiga piga mapicha ya hapa na pale ya kutupia kwenye mitandao. Anaweza akafanya yale ambayo anaelekezwa na Sallam SK. Full stop.
Inaelezwa kwamba show ya Zanzibar ambayo Harmonize ameifanya siku ya juzi, show hiyo promoter wake ni Sallam SK, ndo kampa mchongo huo Harmonize kwamba mdogo wangu njoo huko ufanye show hiyo. Inaelezwa pia kwamba kuna ugomvi mkubwa kati ya Diamond na Sallam SK, na ndio maana pia Sallam SK kwenye matukio ya Diamond ya hivi karibuni amekuwa haonekani hata kwenye tour na show ambazo Diamond anazifanya nje ya nchi hivi karibuni, ambapo tulizoea kwamba kila anapoenda nje ya nchi kufanya show anaongozana na meneja wake Sallam SK anaenda naye, lakini sasa hivi haionekani hiyo. Inaelezwa kwamba kuna ugomvi mzito, na sasa hivi inaelezwa Sallam SK anajiengua Wasafi, lakini anaenda kumsupport Harmonize kwa nguvu zote, na ndio maana tayari alishampa dili Zanzibar.
Sawa, sawa, sio tatizo, sawa, lakini ninachotaka kumjaribu kumuomba please Diamond, kama una ugomvi na Sallam SK, Diamond, kama una ugomvi na Sallam SK, please nakuomba kaa Salamu na Sallam SK, zungumza naye, muelewane, muendelee kufanya kazi, kwa sababu mimi naamini hakuna meneja wa Kitanzania ambaye yuko kama Sallam SK, hayupo. Mimi simuoni meneja gani ambaye atakuwa kama Sallam SK anayetafuta show katika nchi za hapa na pale, nchi nyingi za Amerika, Afrika, nchi za ambazo anatafuta show ni nchi kali. Sallam SK. Sasa tunachokiomba Diamond, kaa chini uzungumze naye Sallam SK, mukae sawa. Sawa, hata kama itatokea akamsaidia Harmonize, amsaidie tu, lakini uwe unafanya naye kazi. Sawa, uwe unafanya naye kazi. Yaani hata kama atatafuta msanii yoyote amsaidie kufanya naye kazi za hapa na pale, kumtafutia show za hapa na pale, sio mpango, sio kitu. Sawa, lakini wewe Diamond, sisi ndo mashabiki the best number one. Sawa, tunahitaji uwe na Sallam SK miaka yote, muda wote. Sawa, eh? Sasa kinachotakiwa ni kukaa na Sallam SK, uzungumze naye, uangalie na kushauri nini na kuelekeza nini. Sallam SK ni mtu ana akili nyingi, hakuna kitu ambacho ni kibaya alishawahi kukuelekeza. Sawa, anavyokuelekeza vitu vingi, akikwambia bana huyu Zuchu uwe na awe mpenzi wako, lakini akae pembeni, usipige naye mapicha picha ya hapa na pale na kuatia kwenye mitandao na kadhalika, unashuka kimziki. Sawa, sisi hatutaki ushuke kimziki, sisi tunataka upande kimziki kama ulivyosimama number 1 pale pale. Sawa, umsikilize wa Sallam SK anakushauri nini. Please, tunakuomba Diamond, meneja mkubwa Tanzania, meneja ambaye ana akili nyingi Tanzania ni Sallam SK. Kaa naye Sallam SK, zungumza naye, kuwa chini yake, msikilize, kuwa chini yake, yeye ndo awe ndo top kila kitu. Ushauri wake ndo ufanye kazi, ufanyie kazi ushauri wa Sallam SK. Usichanganye sisi. Sawa, sisi ndo mashabiki. Usitafute sisi, tutafute pa kukanyaga. Sawa, wakati tuko Wasafi. Sisi tunakimbia na wewe, sisi tunaondoka na wewe, sisi tunakukingia kifua wewe. Diamond vipi? Angalia, kaa vizuri na Sallam SK, elewana naye, malizana naye, tulia naye, full stop, fanya naye kazi. Asiondoke Wasafi. Ataondokaje Wasafi bwana?
Manager ambaye amemfanya Diamond kuwa mkubwa sana kimataifa na kupata kolabo kubwa na wasanii wakubwa kimataifa, na mzungumza mtu kama Davido, Ka Omarion, Ne-Yo, Rick Ross na kolabo nyingi sana ambazo Diamond amezifanya kina Morgan Heritage.
Lakini pia kuna collab ambayo inasikika kwamba ipo ambayo amefanya na Snoop Dogg, na inaelezwa Sallam SK ndio amehusika kwa kiasi kikubwa kupata collab hizo, hata na P Square. Na sasa hivi mambo hayako sawa. Wapo ambao wanadhania kwamba endapo Sallam SK kama inavyoelezwa kwamba anaondoka Wasafi na kwenda kumsupport Harmonize, ikifanikiwa basi ni anguko kubwa linaenda kutokea kwa mwanamuziki Diamond kimataifa, na kolabo hizo zote ambazo alikuwa akitafutiwa Diamond ataenda kuzipata Harmonize, na Harmonize ataenda kuwa msanii mkubwa zaidi kuliko Diamond Platnumz.
Hiyo ndio tatizo, ndio maana sisi tunasema, tunamuomba Diamond, tunakuomba Diamond, please fanya unayoyafanya, lakini kaa na Sallam SK, elewana naye, malizana naye, ukae naye, fanya naye kazi. Hakikisha Sallam SK kile anachokihitaji unakwenda nacho sawa. Hakikisha Sallam SK ule ushauri anaokushauri unaufanyia kazi. Sawa, sio Sallam SK akushauri kwamba fanya hivi, wewe uende kupinga kisa una fedha. Unafanya hivi uende kumpinga kisa wewe sasa hivi uko juu. Hapana. Sallam SK akuboost, kamsaidia vibaya sana. Katika ndio maana nakwambia hatutaweza kupata manager Tanzania nzima kama Sallam SK. Hatuwezi kupata manager. Manager ambaye anajua kazi ya mziki ni kitu gani. Sawa, manager ambaye anajua kazi ya mziki ni kitu gani ni Sallam SK. Full stop. Hakuna manager ambaye yuko kama Sallam SK. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ili Diamond uendelee kuwaka, Diamond uendelee kuwa juu, Diamond uendelee kufanya mziki kuwa ni kazi, basi elewana na Sallam SK. Kama kuna utofauti kidogo, kuna kaugomvi kadogo, basi kaweke sawa, mkae chini mzungumze, mkae sawa, muendelee kufanya kazi na Sallam SK. Full stop. Yeah, of course, yeah.
Sallam SK anachukia sana kumuona Diamond Platnumz yuko busy na Zuchu tofauti na mziki wake.
Sasa ndio maana nikasema kwamba kama inawezekana, yani kinachotakiwa kufanyika ni Diamond akae na Sallam SK, aelewane naye, amalizane naye na biashara za kufanya kazi na kina Zuchu afanye nao kazi, lakini kama vile anavyomuelekeza kwamba usipige picha na Zuchu na nini, na hata kama utapiga picha usitie kwenye mitandao na nini na kadhalika na nini, yani hivyo asikupotezee muda, asikushushe mwanamke, sawa, kwa kufanya fanya naye manania hapa na pale, yani kitu kama hicho. Amsikilize Sallam SK basi, full stop. Aachane na habari hizo, aangalie kile anachomuelekeza Sallam SK, full stop yani.
Watu wa Wasafi na mashabiki wa Wasafi baada ya kumuona Sallam SK kumbatiana na Harmonize, kwa upande wenu mlijisikiaje?
Kumbatiana ni kama salamu tu, ni kama salamu, ni kitu cha kawaida. Ni kama salamu, kitu cha kawaida. Kwa hiyo hatushangai, ni kitu cha kawaida. Sawa, hakuna shida yoyote yani. Mimi naamini hakuna shida yoyote.
Hamjaumia?
Huwezi kuumia, utaumia vipi? Ile ni salamu tu ambayo mimi, wewe, yule ukikutana na Harmonize unasalimiana naye nini fresh, safi kabisa. Hakuna tatizo yani.
Hamjaumia kuona mnakimbiwa?
Wewe huwezi msanii mwanamke hawezi kumkimbia mwanaume ukaona ni tatizo. Sawa? Yaani mwanaume kukimbiwa na mwanamke sio tatizo. Hakuna shida yoyote yani. Yeah, of course yani.
Bwana ni Bakari wa WCB kutoka kuzungumza naye. Unaweza ukaacha comment yako ndani ya Shingo TV kwa kitu.